Hapo hapo umegusia kujenga, kitu ambacho tunakitazama kama sehemu ya mafanikio sana kwa watu ambao wana hustle kwa namna unavyofanya wewe. Hebu tuambie wazo la kujenga lilianzia wapi na so far unaamini jamii imekusupport kiasi gani mpaka unakamilisha huu ujenzi?
Okay. Mimi naweza nikasema kwanza nilipata kiwanja sio kwa sababu ya mtandao. Kiwanja nilipata kwa ajili ya marehemu Komba na babangu Lowassa. Kipindi hicho ambacho wanakatakata viwanja huko, nilikatiwa mimi eneo miaka nani eka 6 kwa sababu kuna kitu nilikuwa nimefanya na walipendeza mambo hayo ya CCM. Niliweza kuhamasisha kipindi hicho na sijulikani, lakini pia niliweza nina ukomvisi na ushawishi wa kuwachukua wamama na uwezo huo, na hapo nilikuwa sijulikani, lakini Dully ndo alifanya, Dully Sykes ndo alifanya mimi nikapata connections za kina Komba, nikapata eneo langu huko Kigamboni na nikaweza kujenga, lakini nimeanza kujenga kwa ajili ya mtandao. Ila ya mambo ya msingi pia kwanza, sababu mimi sijengi tu nyumba. Najenga, yani ninachojenga siwezi kusema pia, tuache tu watu watakuja kuona.
Okay, sawa.
Yes.
Masha, tujapata nafasi ya kupiga story na wewe kwa sababu leo tumekuona hapa na tulikuwa tunakupigia simu mara nyingi tukatuzungumze kuhusiana na zile vitu ambavyo tumeviona kwenye mitandao vimetrendi, umeonekana like na nini, na inasemekana hii ni kwa sababu ya Mose Iyobo na nini. Kwa sababu leo uko hapa, tuliweke hili clear sasa na Watanzania wajue.
Nataka nikujibu, wala usiogope.
Okay, sawa.
Nasikia joto.
Nimeogopa nikasema nataka kugeuziwa kibao nilivyo vitasa vije kwangu tena.
Nijiulize.
Tuambie Masha, exactly ilikuwaje mpaka hivyo na mahusiano yako wewe na Mose Iyobo so far yakoje? Hatujawahi kuona hata siku moja mmeonyesha kwenye mtandao kwamba you guys mna date na nini. Tuambie.
Okay. No comment.
No, na jamii ingependa kujua na mtu wa kuzungumza ni wewe. Wewe zungumza upande wako wewe.
Na tuliona ukimpiga mtu piga makofi kweli kweli.
Mambo akaenda mpaka kwa Mange huko sio na nini.
Yani nilikuwa nataka ningependa sana tuzungumzie hizi mambo ya Guangzhou labda nini.
Ulihisi kunyanyasika kihisia mpaka ukapigana?
Hapana, kwa hivyo vitu vilivyotokea labda mimi naweza nikasema hivyo vitu walivyoviona ilitokea tu ni bahati mbaya kwa Watanzania ambao wameona ni bahati mbaya, lakini
Ulishindwa ni mara yako ya kwanza kupigana kwa sababu mwanaume?
no comment, no comment, no comment.
Labda niweke nani Masha kidogo. Huenda watu wanaamini wewe umetengeneza ili upate hela kwa Mange. Wewe ndio umetengeneza tukio tu ili mradi ukauze kwa sababu Mange amesema amekulipa. Kwa hiyo inawezekana pia sio kweli umetengeneza tukio kwa ajili ya kupata hela.
Alian hey, shit, no comment. Ipo siku nitakuja kuliongelea hilo.
Kweli umelipwa 500,000 na Mange.
Mange.
Siwezi kutafuta 500,000. Nalipwa hela nyingi sana.
Ilikuwaje yeye akuandike kwenye peji yake?
Angeposti chat na mimi ndio maana nilikuwa nasubiria chat zake.
Okay. Ili uliwasiliana na mtu wake?
Ili niweze kumjibu. Sijawahi kuwasiliana na mtu wake. Namba yangu iko Instagram, kila mtu anaijua.
Wewe unachukua hatua gani kama yeye anakuchafua mitandaoni na wakati wewe hujahusika na chochote?
Nilitamani ya posti hizo chat ili mimi niweze kujibu.
Uko kwa umekubali kuchafuliwa na Mange.
Kwa sababu mimi nilikuwa na shit. Hapana. No comment.
Umekubali kuchafuliwa na Mange mitandaoni na kumbe hujahusika?
No comment.
Watu wanasema umetengeneza kiki, sio upate deal ya Guangzhou, sio na nini.
Hapana. Dili langu ile ni la muda mrefu.
Wewe una neno gani neno tu moja la kuongea kuhusu haya ya Mange na
Mimi kwanza ngoja nikujibu mara moja afu niendelee kukujibu. Labda nikwambie kitu kimoja Roja. Umeniona mimi? Yaani Mungu ametaka mimi niwe Masha. Mimi sijajitafuta kuwa Masha, wewe mwenyewe unajua. Umenielewa? Kwa hiyo kwamba hata haya madili Mwenyezi Mungu pia anataka. Mimi siwezi kujitengeneza ili mradi nipate dili hata siku moja. Kwa sababu wao wenyewe huko ndo wanapiga makelele. Uliona mimi nimeongea chochote? Umeona nimejibu? Watu wameniona, wameona kwamba huyu mbona kampuni ile hatujaona kuposti, anakuwa kamaliza amenitafuta nimechukua dili. Kwa hiyo sasa ni Mungu anataka hivyo vitu, ni Mungu. Mimi yani wewe ukigombana na mimi, yani wewe unagombana na mimi lakini kuna njia moja ambayo unanitafutia. Yani ukisubutu unaweza ukanikuta niko kwenye kampuni kubwa tu kesho kutwa. Hata kesho kusema unipige, mimi kesho kutwa tu utanikuta wiki ijayo na waita tena.
Sawa, tujibu hili la Mange.
Kujibu vipi?
La Mange hili la wewe kutumika kwa ajili, yaani umetafuta njia ya wewe kutengeneza pesa kurekodi matukio ya uongo na kweli ili upate hela.
Anakuchafua alafu wewe ukawe.
No comment.
Okay, Masha, umesema kwamba unajenga. Imekuwa sasa hivi ni staili ya wasanii au watu maarufu kuonesha makazi yao. Tumeona Mwijaku amefanya hivyo juzi, Wolper amefanya hivyo, lakini wakati unaonesha jengo kuna namna wengine huwa wanapondana kwamba nyumba yako ndogo, wengine wanasema nyumba kama Mwijaku modo na vitu kama hivyo. Inakutia hofu kuja kuonesha nyumba yako ambayo unaijenga, Au unahisi utakuja kuwafunga midomo?
Hainitii hofu. Mimi nyumba yangu ni kali sana afu ni ya kisasa.
Kwa hiyo zingine sio za kisasa.
Hainitii hofu. Zote za kwao ni za kisasa na ni nzuri, lakini mimi nyumba yangu ni nzuri sana na ni ya kisasa. Yaani ni ya kisasa sana, na hata kama siku nikisema watu nitavokuwa niko tayari kuweka, sidhani kama kuna watu ambao watanipinga kwa hiyo nyumba.
Na yako inafikisha B.
Ndogo.
Ah, ni zaidi ya B.
Yeah, ni zaidi ya B.
Ai.
Babangu Lowassa atasema ni zaidi ya B.
Ah, ah.
Sawa.
Yes.
Una ushikaji na mastaa wengi.
Yeah.
Miongoni mwa mastaa ambao naamini ni marafiki zako wakubwa ni Zuchu. Na najua Zuchu ni mtumiaji mzuri sana wa nguo za ndani. Kwa maana tunaona kwamba sio mtu ambaye anatokea tokea sehemu bila kutokea vizuri kwa maana ya kujistiri. Unasema nini sasa kwa mastaa ambao ni washikaji zako? Wakusapoti kwa namna gani?
Wewe ume
Lakini samani najazia hapo hapo Dmike, samani kwa swali lako. Hapo hapo bosi wako amekuwa ukimwataki sana juu ya muonekano wake. Yaani kwa maana kwamba huku nyuma namna gani sio na nini, unanielewa?
Nje ndogo.
Kwa hiyo watu wanasema oh, vigodoro sio na nini, wa mara Zuchu anavaga vigodoro sio na nini.
Liki ama maswali unayapenda sana. Yaani hapo umefurahi Liki. Aya, sasa mimi labda tu niwajibie kitu kimoja. Unajua kila kitu Mwenyezi Mungu yeye ndo amepanga. Wewe uwezo ukanishauri mimi nikafanye surgery ili niwe na shape. Mimi siwezi hapa nikamshauri Zuchu eti nenda kafanye surgery. Akati ye mimi ina maana hapo kwa sisi dini yetu unamkosoa Mwenyezi Mungu, ina maana Mungu ameshindwa kuumba. Mpaka Bigi yuko naye ina maana amependa alivyo. Umeshaona? Na mimi kama wapo, unajua kuna muda ulikuwa umeniulizaje? Umeniambiaje kwamba Zuchu na yeye ni mtumiaji wa nguo za ndani. Wewe ulishawahi kumuona akitumia?
Tunaamini anafanya hivyo.
Hapana, usiamini kitu ambacho hujakiona.
Ukisema nguo za ndani, sio kugusa kama sidiria. Unaona kabisa mtu leo kavaa.
Sasa yule unaona kabisa hili ziwa tu wana. Hili hapa mimi hapa nalichukua naliweka hapa juu. Umeliona nalibeba na hili hapa naliweka hapa. Huyo Zuhura hata hiyo ziwa la kuweka hapa kwenye meza hana. Ana kichuchu kimesimama hivi. Yaani kama ndo vinaanza kuota. Wewe umemuona saa ngapi kavaa nguo za ndani? Acha ubabaifu bwana wewe. Hey, mbona unafanya shaki?
Kwa hiyo unaonaje?
Kwa havai nguo za ndani.
Nguo za ndani anavaa, lakini sidhani kama anavaa huyu kama hiyo bra. Kwa sababu anavaa nini? Maziwa hana. Anavaa ipi? Nguo ya ndani si hiyo, tuanzie hapo. Sijui maana mimi hapa kiukweli hiyo nguo ya ndani ya huku huwaga ni shida. Sijajua kwa ubasi wake kama yeye anaifaa. Hapo utakuwa umenisoma.
Kwa hiyo utampelekea nguo za ndani kutoka kwa
Mimi nitampelekea ambazo kuna nguo zile za tunauza hadi zile nguo za nani? Za nini zile?
Kigodoro
Siwezi kumpelekea kigodoro Zuhura.
na nini?
Siwezi kumpelekea kigodoro. Mbona yeye ni mzuri?
Sasa kwani wewe unavaa mbaya?
Na shape yake inamtosheleza.
Wewe mbaya?
Kwani ni lazima watoto wawe na shape? Ina maana huyo Bigi kila siku awe na wanawake ambao wana mashape? Kweli? Hapana.
Wewe havai yeye pia.
Hapana, mimi nitampelekea nguo ambazo kuna swimming za ndani, kuna nguo za kulalia tunazo nzuri.
Kwa hiyo anapenda kuogelea.
Nani?
Eh.
Anapenda kuogelea ndio.
Kwa hiyo yani badala umpelekee nguo zingine kama hiyo chupi bora umpelekee za kuogelea.
Na Masha, tuje hapo kidogo kwa Mose hapo. Kuna wakati ulikuwa umeumia mkono kwa pale TOP. Inasemekana kwamba ni ugomvi kati yako na Mose, alikupiga mpaka mkono kapata shida, kupata fracture. Sasa juzi pia ile video ikaonekana unampiga mwanamke kwa sababu ya Mose. Kwa namna pengine unajutia kumfahamu Mose kwenye mahusiano.
Au Mose ni mtu wa namna gani? Yaani kwa kweli.
Mpaka yote mikono kuvunjika, wanawake hivyo nini eh?
Umekufa umeoza kwa Mose.
Hapana.
Hebu tuzungumza kidogo.
Say no comment.
Ila kwa Mose umekufa umeoza.
No comment.
Masha, kuna baadhi ya wasichana mitaani huko wamekuwa wanakufuatilia, wanapenda kile ambacho unachokifanya, lakini mara baada ya kutokea ile jambo la wewe kupigana, huenda kama wamekukataa ama kukushusha thamani hivi.
Hapana.
Unawahakikishia vipi hapo?
Kwanza kabisa iko hilo swala ambalo limetokea lilitokea kwa bahati mbaya, iko kitu alichokiona.
Kesi imepigana.
Hiyo ni bahati mbaya.
Ulipigana kwa bahati mbaya?
Okay.
Inaonekana apenda nyie, akipenda kapenda.
Ulipigana kwa bahati mbaya?
Yes, bahati mbaya.
Ehe, tusemee ilikuwaje?
Mara swali.
Kwa nini ilikuwa bahati mbaya? Ulijikuta huko pale au?
No comment.
Ulishawahi kupigana kabla ya kwa sababu mwanaume?
No comment. Nikiwa tayari kuzungumzia hivi vitu nitawaita tena, wala siku si nyingi.
Zaidi leo unazungumzia?
Ishia.
Leo utazungumzia
Yaani zaidi hapa tunazungumzia zaidi ya hii hapa Guangzhou. Kwa sababu tena bado pia wiki ijayo na wahitaji tena. Yes.
Basi itakuwa hatuna maswali mengine Masha. Tuishie tu hapo.
Masha, kwa swali hilo, kwa mfano mtu akihitaji hizo nguo za ndani, labda anahitaji kufanya biashara lakini hana mtaji wa kutosha, je, anaruhusiwa kukopa? Na kama anaruhusiwa kuna vigezo gani?
Tunakopesha sababu tuna mawakala ambao tunawapaga mizigo na baadaye wakaja wakalipa hela, si ndio? Yeah, inaruhusiwa, haina shida. Na mimi mwenyewe pia ukiwa unachukua mzigo mwingi nakuja mimi mwenyewe baruzo kukuletea. Hivyo mimi nawakaribisha sana Watanzania wakaribie katika duka letu la Guangzhou ambalo liko Kariakoo.
Na jumla jumla, reja reja.
Jumla na rejareja zote zinauzwa.
Mikoani wanatuma Roja.
Hii
Mikoani
Sawa.
Mungu wangu, bla tumezisahau kuzichukua.
Kwa mwaka 2023/24 msanii gani unamshukuru kwa support ambayo amekupa mpaka ukawa unapata michongo kama hiyo?
Ziko
Masha.
Ami.
Masha.
Roja, alafu zile sidiria tumezisahau kuleta hapa na mavigodoro.
Sasa imeshindikana.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.